بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب يا رب ارزقنا رضاك وأغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره. اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، ووصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا سيد العقلاء، يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، وبعثت في القرآن فينا هاديا. والله ما خلق الإله بشرا ولا بشرا كمحمد بين الورى. الحمد لله معاشر المسلمين، Hatuna budi kuregesha shukurani kwa Mola Jalla Jalalu na kumtakia rahma na amani mkombozi wa umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa mara nyingine twamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha katika juma la pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mola anatuambia ndani ya Suratul Baqara, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Atuambia enyi muloamini, kutiba alaikum siyamu, kumefaradhiwa juu yenu funga kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu. Sasa tumuulizeni Allah subhanahu wa ta'ala, mal gharadu min as-siyam, ni nini malengo ya Mwenyezi Mungu kutuletea mwezi wa Ramadhan? Je, Mwenyezi Mungu anataka kutuweka na njaa? Je, Mwenyezi Mungu anataka kutuweka na kiu? Je, Mwenyezi Mungu anataka sisi tulooa tuepukane na wake zetu ndani ya mchana wa Ramadhani? Hayo ndiyo malengo? La thumma la. Malengo anatuambia la'allakum tattaqun. Malengo ya kufunga mwezi wa Ramadhani, mukifunga mutapata ucha Mungu, mukifunga mutapata rahma ya Mwenyezi Mungu, mutapata maghfira, msamaha wa Allah. Haya ndiyo malengo ndugu zangu ya kuletwa mwezi wa Ramadhani. Malengo tufunge kisha tuwe ni wacha Mungu. Lakini yoyote alofunga na hakupata mabadiliko kutokamana na mwezi wa Ramadhani, huyo mtu itakuwa ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hakuna kitu alichofunga ila amejizuia na njaa na kiu tu, amejisumbua tu, hajapata yale malengo yaliyokusudiwa kwa kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ije ibadilishe hali zetu. Mwezi wa Ramadhani itupe uchamungu, na lau tutafunga hatujapata uchamungu, bado sisi hatujafunga. Bado ndani ya funga yetu kuna kasoro kubwa sana. Certificate ya Ramadhani, Mola anatuambia la'allakum tattaqun, qifu ma'a rabbina al-maula subhanahu wa ta'ala ma'a hadhihi al-jumla, tusimameni na Mola subhana katika hii jumla, la'allakum tattaqun. Malengo ni kupata uchamungu. Na uchamungu, ulama wanasema uchamungu ni kutekeleza yote aliyotuamrisha Allah na tukaepuka yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza. Huo ndo uchamungu. Na moja anaitwa Ibnul Mu'taz, anasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fadhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna min adh-dhunubi saghiratan innal jibala min alhasa. Anasema huyu shekhe kama huyu anaitwa Ibnul Mu'taz, khalli dhunuba, achana na madhambi, jifaragishe na madhambi, saghiraha wa kabiraha, madogo yake na makubwa yake. Fadhaka tuqa, ukitaka kusikia ucha Mungu ni huo pale mtu anapoachana na madhambi madogo na madhambi makubwa, huo ndio ucha Mungu, na huyo atakuwa amefika katika darajatul muttaqin. Mwenyezi Mungu atufikishe katika darajatul muttaqin. Akasema, akataka tuishi katika hali fulani tunapokuwa duniani, wasna kamashin fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara. Anasema tembea na ufanye na uunde kama yule ambao kwamba atembea katika ardhi ya miba. Mtu anapokwenda katika ardhi ya miba na aona mbele yake kuna miba, atembea katika hali gani? Yuko makini sana. Na moja katika umakini wake atizama ni wapi pa kukanyagwa, wapi pa kurukwa, kwa sababu atembea kwenye ardhi yenye miba mingi. Na vile vile akatuambia huyu shekhe, twatakikana na sisi tuishi hali kama hiyo. Tunapokuwa duniani tuangalie ni wapi pa kumridhisha Allah na mtume wake tuingie, na ni wapi ambao kwamba patamuudhi mtume na Mwenyezi Mungu, ili tuepuke sehemu kama hiyo. Akasema la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha, usidharau kutokamana na madhambi madogo madogo, ukasema hii ni dhambi ni dogo, wacha nifanye. Akuambia innal jibala min alhasa, yale majabali unaona makubwa, asli ya zile majabali ni zile vijiwe vidogo vidogo, vikakusanyika vikakusanyika, jabali ikawa kubwa. Sasa na wewe ukisema kwamba wacha nifanye hii dhambi ni dogo, kesho utafanya nyingine. Ukitahamaki watoka duniani, una mzigo wa jabali, una mzigo wa madhambi kiasi cha majabali, ambao kwamba kesho siku ya Kiyama hutoweza kustahimili kubeba madhambi kama hayo. Na ulama utasawufi wakatuambia la tanzur ila sighari dhambi, usiangalie udogo wa dhambi ukafanya, bali ndhur ila adhamati man asaita, bal angalia ukubwa ya yule unaomwasi. Unaomwasi ni khaliqul makhluqat, unaomwasi ni malikul muluk, ni mfalme wa wafalme. Usiseme hii dhambi wacha nifanye, fil hali unaomwasi ni Allah jalla jalalu. Sisi twaona leo madhambi, kuna watu waona madhambi si kitu chochote.
Wanakwenda kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakwenda kuasi, hii haina neno, wacha niasi, mimi niko na mema mengi, swala niko nayo, saumu niko nayo, Qur'ani niko nayo, itanifutia. Mtu huyo ni maghrur, ameghurika, amedanganyika sana. Moja katika ulama anasema tasili dhunuba ila dhunubi wa tartaji daraja aljinani biha wa fawza alabidi wa nasita anna Allaha akhraja adama minha ila dunya bidhanbin wahidi. Akwambia tasili dhunuba, wasikilia kufanya madhambi tofauti tofauti, leo utafanya hili, kesho utafanya lile, na baada ya kufanya madhambi hayo watartaji, na watarajia nini? Daraja aljinani, daraja za pepo. Wataka uingizwe katika jannatul firdaus, katika jannatu adin na janna zingine. Wa fawza alabidi, na wataka ufaulu kama yule alabid. Abidi ni nani? Ni yule anaosimama usiku mzima kwa kiamu, kwa kisimamo cha qiyamul layl. Ikifika mchana afunga, ashinda na ibada ya saum. Sio Ramadhani peke yake, hata mara nti ya Ramadhani, nje ya Ramadhani yeye aendelea na zile sunna. Alhamisi anafunga, Jumatatu anafunga, ayyamul bidhi anafunga na masiku zingine. Wataka ufaulu kama huyu, na wewe wafanya madhambi. Kisha ukisema haina shida, haya dhambi na nafanya mengi katika mema. Akwambia wanasita anna Allaha akhraja adama minha ila dunya bidhanbin wahidi. Wewe umesahau Mwenyezi Mungu amemtoa Nabii Allahi Adam katika pepo yake kwa sababu ya dhambi moja peke yake. Nabii Allahi Adam hakufanya madhambi mengi akatolewa peponi. Dhambi alolifanya Nabii Allahi Adam mpaka Mwenyezi Mungu akamtoa katika pepo yake, dhambi moja peke yake. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhana jalla fi ula akamtia Nabii Allahi Adam na nana yetu Hawa katika pepo, kisha Mwenyezi Mungu akawafungulia milango ya khair, akawaambia kuleni kila kitu katika pepo, lakini wakaambiwa wala taqraba hadhihi shajara, huu mti msikurubie, mkikurubia mutakuwa ni madhalim katika hii pepo, mutakuwa mumedhulumu nafsi zenu. Kwa sababu ya shetani aliyokuwa pale, Nabii Allahi Adam na Sayyidatuna Hawa wakaenda wakala ule mti, Mwenyezi Mungu akawatoa ndani ya pepo. Dhambi moja peke yake ya kula mti waliokatazwa na Allah jalla jalalu, akatolewa peponi. Mimi na wewe tuko duniani twafanya madhambi alaf, kila sampuli za madhambi tuko nazo sisi. Hata kuna madhambi mengine shetani hajui majina ya yale madhambi. Kisha hivyo hivyo twataka kuingia katika pepo ya Mola, labda tuingie kwa sababu ya rahma ya Allah, lakini sio kwa amali zetu. Sasa ndugu zangu, malengo ya mwezi wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, lengo ni kupata ucha Mungu. Malengo ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ije na sisi tupate rahma, na sisi tupate maghfira, msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna mtu aliokhasirika kama mtu alioingiliwa na mwezi wa tauba, kama mtu alioingiliwa na mwezi ya msamaha kisha asipate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo kwamba ni maarufu lada aljamii, sote twaijua hiyo hadithi. Msikilizeni Mtume na tumswalie Mtume. Siku moja Mtume apanda kwenye mimbar. Baada ya kupanda kwenye mimbar, masahaba wanamsikia Mtume anasema amin, amin, amin mara tatu. Mtume baada ya kumaliza khutba na swala, masahaba wakamwambia, ya Rasulallah, leo tumekusikia ukisema amin mara tatu ya Rasulallah, na si kawaida yako ya Rasulallah. Unapopanda kwenye mimbar husemi amin, mbona leo wasema amin ya Rasulallah? Ismail jawaba min alhabibi almustafa, sikiliza jawabu ya Mtume Muhammad. Mtume akawaambia, ndiyo mimi nimesema amin leo kwa sababu nilipopanda kwenye mimbari akaja akanijia mimi Jibril, raisul malaika, aminul wahyi, akaniambia raghima anfu rajulin adraka ramadhana walam yughfar lah, amepata khasara mtu ambao kwamba ameingiwa na mwezi wa Ramadhani kisha asipate msamaha wa Allah jalla jalalu. Umepata fursa ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa maghfira, mwezi wa watu Mwenyezi Mungu kuwasamehe waja wake kiuhakika, lakini hujapata msamaha wa Allah. Anasema mtu huyo amepata hasara kubwa. Jibril anaomba dua, anaoitikia amini ni Mtume Muhammad. Angalia uzito wa dua kama hii, anaomba ni Jibril na anaoitikia amin ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Itakuwa ni kabuli kiasi gani hii dua? Ni mbaya sana. Leo tuko katika mwezi wa msamaha, lakini kuna baadhi ya watu mwezi wa Ramadhani imeingia ka'allam takun shay'un, kana kwamba hakuna kitu chochote, hana mabadiliko katika mwezi wa Ramadhani, hapati msamaha wa Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mmoja anaitwa Ibn Tayyib Sharqi, anasema in lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi taibatun tabat fa aina tatibu. Anasema usipokuwa mzuri katika mji wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bimaana Madina, usipokuwa mzuri katika mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad, mji ambao kwamba umekuwa mzuri kwa ajili ya Mtume Muhammad, ulimwengu leo umekuwa mzuri kwa ajili ya Mtume Muhammad, lakini katika mji wa Mtume wewe hukuwa mzuri, fa aina tatibu, utakuwa mzuri sehemu gani? Maana haya maneno, wewe hukuwa mwema katika ardhi aliyokuwa Mtume Muhammad, ardhi ya Madina hukuwa mwema pale, utakuwa mwema sehemu gani katika ardhi? Utakuwa mwema katika ardhi ya Watamu? Ili munifahamu na kusudia nini, na mimi nasema illam tatib fi hadha shahri fa aina tatib, usipokuwa mwema, usipokuwa mzuri katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi gani unatarajia kwamba utakuwa mwema? Ndugu yangu, ya man damat khasaratuhu qad aqbalat ayamu tijarati rabiha man lam yarbah fi hadha ash-shahri fa fi ayi waqtin yarbah man lam yaqrab fihi min maulahu fahuwa ala bu'dihi la yarbah. Imekuja katika Lataiful Maarif ya Ibn Rajab Al-Hanbali maneno haya niliyoyasoma. Ya man damat khasaratu, wewe ambao kwamba khasara yako ni ya milele, siku zote wewe uko katika khasara. Watu wanapata rahma ya Mwenyezi Mungu, wewe huko. Watu wanapata maghfira ya Mwenyezi Mungu, wewe uko. Anakuambia qad aqbalat ayamu tijarati rabia, shekhe, imeelekea masiku ambayo kwamba masiku yake ni yenye biashara ya faida, sio biashara ya hasara. Anakusudia masiku hizi tunaokuwa leo tuishi nao, masiku za Ramadhani. Anatuambia man lam yarbah fi hadha shahri, yoyote asopata faida katika huu mwezi, hajapata msamaha wa Mola, hajasamehewa na Mola ndani ya mwezi kama huu, anasema fa fi ayi waqtin yarbah, ndugu yangu atapata faida gani? Lini atafaidi huyu mtu katika mwezi mingine? Asoweza kujikurubisha leo katika mwezi kama huu, ndani ya mwezi kama huu hakuweza kujikurubisha kwa Allah, wallahi hawezi kujikurubisha katika miezi mingine. Ya hadha alladhi ma kafahu dhanbu fi Rajab thumma asa rabbahu fi shahri Sha'ban ha qad adallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayiruhu aidan shahra isyan. Moya katika shuara anasema ya hadha alladhi, wewe ambao kwamba haikukutosha wewe madhambi katika mwezi wa Rajab, watangaza vita na Allah ndani ya mwezi wa Rajab, kisha akamuasi Mwenyezi Mungu alipoingiliwa pia na mwezi wa Shaaban.
Anakuambia ha kad adallaka shahru saumi ba'dahuma, ndugu yangu leo imekufikia wewe baada ya miezi miwili kama hiyo, mwezi wa Rajab uliompiga vita Allah na mwezi wa Shaaban uliompiga vita Allah, umeingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Fala tusayiruhu aidan shahra isyan, anakuambia pia mwezi wa Ramadhan usifanye ni mwezi wa kumpiga vita Allah, usijalie ni mwezi wa kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwezi ambao kwamba watu waregeshe tauba. Ndugu zangu, kuna shekhe mmoja ni maarufu sana katika mtandao na ni dai mkubwa, anaitwa Sheikh Muhammad Al-Arifi. Kwenye akaunti yake ya Facebook ana maneno mazuri sana kuhusu haya maudhui ninayozungumza, masala ya kutafuta maghfira, kwenda mbio kwenda kutafuta tauba ya Mwenyezi Mungu Subhana. Anasema ala qadri alhadafi takunu sur'atul intilaq. Anasema kulingamana na malengo aliyokuwa nayo binadamu, ndiyo kila mtu yani mtu kila anapokuwa na malengo ya kitu fulani, ikawa malengo yake ni makubwa juu ya jambo fulani, basi spidi yake inaongezeka kwenda kuzengea jambo kama ile. Kila aliyokuwa na malengo ya kitu fulani, kisha ikawa anataka ipate ile kitu kiwa hakika, basi utaona hata mbio zake, haraka zake inabadilika kwa sababu ya kwenda kupata kitu kama hicho. Akatupatia mfano, mtanielewa kulingamana na haya ambayo kwamba nazungumza. Anasema Mwenyezi Mungu Subhana ametutaka sisi ndani ya Qur'ani tutafute riziki. Yaani Mwenyezi Mungu hakusema nyi kaeni misikitini mukae tu mutaletewa riziki, la, ametutaka sisi tutafute riziki. Soma Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu anatuambia famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Mola anatuambia tembeeni katika njia za ardhi kwenda kutafuta riziki, wakulu min riziki, na mule kutokamana na riziki yake. Haya ndo maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sigha aloitumia Mwenyezi Mungu katika kutafuta riziki, anasema famshu, tembeeni. Hakusema muende haraka kutafuta riziki, la, riziki haina haraka, tembeeni polepole muende mutafute riziki. Sasa ilipokuwa kuna jambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi kuliko riziki, ambayo kwamba jambo hilo lau utaitekeleza vizuri, hata riziki inakuwa ni sahali kwako wewe, Mwenyezi Mungu akaongeza spidi kidogo, nayo ni ibada ya swala. Hasa hii ibada ambayo kwamba leo tuko nayo, ibada ya Jum'a. Msikilize Mwenyezi Mungu katika kutekeleza swala anatuambia nini? Fasau ila dhikrillah wadharul bai'a. Anatuambia fasau, nendeni mbio pale kwenye riziki. Mwenyezi Mungu alituambia tufamshu, tembeeni nyinyi, lakini ilipofika riziki Mwenyezi Mungu, ilipofika swala afwan, anasema fasau ila dhikrillah, nendeni haraka kwenye dhikri ya Mola. Na ulama wanasema dhikri iliyokusudiwa hapa ni swala, hasa salatul Jumaa. Lakini angalia namna sisi tulivyobadilisha mawazini ya Mwenyezi Mungu. Inqalabatil mawazinu ra'san ala al-aqib, mizani tumebadilisha huko kwenye riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia famshu, ametumia almashu, tutembee tu tuende tutafute riziki. Sisi tumefanya ni asayu, tunaenda mbio kwenye riziki. Leo angalia namna ambavyo kwamba hatuna haja ya swala. Sala mtu atasikia adhana, ana biashara bado ile biashara hafungi, bal aona mimi nikifunga nitawakosa hawa wateja. Lakini Mwenyezi Mungu amekuambia shekhe, tembea kwenye riziki, haina haraka. Huko kwenye riziki ndo twatapilia sisi. Lakini ikifika ibada ya swala, amadamu nitapata tashahudul akhiri, nitapata jamaa. Mtu duka lake afunga saa 6 na kitu ndo anafunga, ndo baada hapo atakuja saa 7 kasorobo pale, au atakuja saa 7 pale.
Angalia, Mwenyezi Mungu kwenye riziki ametumia almashu, tutembee tu. Kwenye ibada amesema fasau ila dhikrillah, na hii ibada tuliyosema ni ibada ya salatul jumaa, na ushahidi ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati, aya niliyoisoma, fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum. Mwenyezi Mungu katika ibada ametumia as-sa'yu, lakini sisi tumebadilisha. Sasa ilipokuwa kuna kitu ambayo kwamba ni kikubwa zaidi kuliko hata hii swala, nayo ni kwenda kutafuta pepo ya Allah jalla jalalu, ni kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya suratu Ala Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Katika kutafuta msamaha wa Mola, katika kutafuta pepo ya Mola, Mola anatuambia wasari'u, fanyeni haraka. Yani ametumia almusaraa, na hii wasari'u hakusema wasra'u. Ingekuwa ni wasra'u ni kila mmoja aende mbio kivi yake, lakini imekuja kwa sigha ya wasari'u. Na waliosoma ilmu ya sarfa wanajua hii wasari'u imetokamana na taf'ili ya fa'ala, fa'ala yufailu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan, ndio hii saraa yusari'u musara'atan wa sira'an wa sira'an. Maana ya almusara'atu sio mtu kwenda mbio peke yake, la, ni aende mbio na mwanzake, ashindane na mwanzake. Sasa Mwenyezi Mungu katika kutafuta msamaha wake, katika kwenda kutafuta pepo yake, amesema, ametumia almusara'atu, tushindane haswa, sio kwenda mbio tu kila mmoja kivyake, la, tushindane, kila mmoja atafute msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna jambo likubwa zaidi kuliko hili, subhanallah, na hayo yote yako ndani Al-Qur'anul Karim, masala ya sisi kumkimbilia Allah. Tunayo maasi, hakuna aliosalimika na madhambi hapa, sote tuna madhambi, sote, hakuna aliosalimika. Lakini angalia kilma na sigha aliotumia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, akasema fafirru ila Allah. Masala tena si haraka, ni kukimbia haswa. Nendeni mkimbia haraka, muende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtafute msamaha wake na tauba, mregeshe tauba. Ndugu zangu, masala ya al-istighfar ni masala muhimu sana, na hasa ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Turegesheni istighfari, tumuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika sahih ya Ibn Khuzaimah, hadithi ya Salman al-Farisi. Hadithi ni ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fastakthiru fihi min arba'i khisalin, asema ndani ya mwezi wa Ramadhani mambo manne mufanye kwa wingi. Yani Mtume anataka mambo mengi tufanye kwa wingi. Tena angalia sigha aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema fastakthiru, hakusema faakthiru. Katika lugha kuna akthir, mtu akikwambia akthir maana yake fanya kwa wingi, na akikwambia istakthir maana yake fanya wingi kwa wingi kwa wingi zaidi. Kwa sababu ulama lugha wanasema idha zada almabna zada almaana, yani jengo likizidi, ibara ikizidi, hata maana pia huzidi. Mfano nikisema dakhala, ameingia. Adkhala, huwezi kusema tena adkhala ameingia, la la la, kwa sababu kuna kitu imezidi, na kilichozidi ni alhamza. Hamza ndo kimezidi, utasema dakhala ameingia. Ilipokuwa tumeongeza hamza adkhala, utasema ameingiza. Sasa Mtume hakutuambia faakthiru, fanyeni kwa wingi, la, fastakthiru, fanyeni wingi kwa wingi. Kila wakati unapokuwa msikitini leta kwa wingi, unapokuwa sokoni leta kwa wingi, unapokuwa kila sehemu tuleteni kwa wingi. Ni mambo gani hayo ya Rasulallah uliotutaka sisi tufanye kwa wingi? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khaslatani, mambo mawili katika haya manne, turdhuna bihima rabbakum, mawili mkiyafanya mutamridhisha Mola wenu, Mola wenu atakuwa radhi na nyinyi. Ni yapi hayo ya Rasulallah?
Akasema fashahadatu an la ilaha illa Allah, ni kuleta shahada kila wakati, ashhadu an la ilaha illa Allah. Fanyeni kwa wingi. Na jambo la pili, watastaghfiruna, na mutakwenda kumwomba msamaha Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Haya mawili, shahada na istighfar, mkifanya Mola wenu ataridhia. Na akatuambia wa khasalatani, na mambo mawili, la ghina ankum bihima, nyinyi hamuna budi lao, lazima mulete tu, hamuna budi, ni lazima. Akatuambia tasaluna aljanna, mutakwenda kumwomba Allah pepo yake awaingize katika pepo. Watastaidhuna minan nari, na mutajikinga na moto wa Mola subhanahu wa ta'ala. Haya mambo manne: shahada, istighfar, kuomba pepo na kujilinda na moto. Ndo wale ulamai waliopita wakatuwekea ile dhikri ambayo kwamba tunayoileta kila baada ya swala ndani ya mwezi wa Ramadhan: ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunapoleta hii dhikri kila baada ya swala, Sheikh, usione watu wamezua, usione kwamba watu hawajui wanafanya nini. Ulamai wametuwekea kwa sababu wametoa katika hii hadithi, na mambo tunaosema ni ashhadu kwanza, kisha tunasema nastaghfirullah, kisha tunasema nas'aluka aljanna, kisha tunasema wanaudhu bika minan nar. Yale mambo manne ambayo kwamba Mtume ametutaka sisi tufanye kwa wingi. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa istighfar, lakini moja katika faida ya istighfar, tunapoleta istighfar Mwenyezi Mungu atatuletea neema. Leo sisi twafanya madhambi, lakini hatuna haja ya kutubia kwa Allah. Leo sisi twampiga vita Allah na hatutubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Ndio angalia ilipokosekana istighfari katika ardhi, kila tunapokwenda sisi maisha yanapanda, kila tunapokwenda maisha inasonga mbele, mafuta inapanda, chakula inapanda, tikiti za magari zina, kila tunaposonga. Na huku kuna wengine wanakaa pembeni wanasema hawa waliotutawali ni watu wakorofi sana, mbona kila siku wanatupandishia? Subhanallah, hawa hawana makosa, wenye makosa ni sisi ndugu zangu. Hawa ambao kwamba kwenye serikali hawana makosa, wenye makosa ni sisi, kwa sababu tumeambiwa kaifama takunu yuwalla alaikum, namna munavyokuwa nyinyi ndiyo mutapewa kiongozi. Kama nyinyi ni wakorofi, mutapewa viongozi ambao kwamba ni wakorofi, na kama nyinyi ni wazuri, mutapewa viongozi ambao kwamba ni wazuri. Sababu ni sisi ndugu zangu. Tumsikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepokea Sayyiduna Abu Darda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadithul Qudus. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Qudus, la ilaha illa ana, hakuna Mwenyezi Mungu asipasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi. Malikul muluk, mimi ni mfalme wa wafalme. Qulubul muluki biyadi, Mwenyezi Mungu anasema hizi nyoyo ya wafalme iko kwenye uwezo wangu, naitumia namna ninavyotaka, naibadilisha namna ninavyotaka mimi. Anasema fa inil ibadu ata'uni, ikiwa waja wangu watanitii mimi, watafuata yale niloamrisha na wakakatazika na yale nilowakataza. Anasema ja'altu quluba mulukihim alaihim birraafati warahma, najalia zile nyoyo za wafalme wao iwe na sikitiko na wao, iwahurumie wale wafalme, wahurumie wale maraia wao. Lakini wakati gani wafalme watakuwa na masikitiko na sisi? Ni pale ambapo kwamba sisi tutasimama kumtii Allah jalla jalalu. Akasema wa inil ibadu asawni, na Mwenyezi Mungu asema ikiwa waja wangu wataniasi mimi, watakwenda kinyume na mimi, ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wanniqma, anasema nitajalia nyoyo ya wafalme wale, wafalme wao nitajalia iwe na shida, iwe na ugumu, haina rahma, haina sikitiko na maraia wake. Kisha Mola akasema fala tashtaghilu anfusakum bisabbil muluki, Musikae mkajishughulisha nafsi zenu kwa kuwatukana wafalme. Rais gani yule? Ni waziri gani yule? Ni mzee gani wa mtaa yule? La, la, musikae kuwatukana wafalme. Sasa ya Rabbi, tufanye nini? Na hawa wametupandishia maisha ya Rabbi, maisha yamekuwa ni magumu kwa ajili ya wao kupandisha vitu, tufanye nini? Sikiliza, hali ni nini? Suluhisho ni nini? Mola anasema walakin tubu ilayya, lakini tubuni kwangu mimi, regesheni toba kwangu mimi. Mkiregesha toba mutafanya nini? Anasema jaaltu au uatifu qulubahum alaikum, nitajalia nyoyo zao hawa wafalme iwe na sikitiko na nyinyi. Lakini kwanza sisi tusimame vizuri, sisi turegeshe toba, tusimuasi Allah, hasa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Nimalize nukta ya mwisho. Katika moja ya faida ya istighfar, ulama wanasema al-istighfaru yaruddu al-qadara, istighfar inaregesha qadar. Qadar ni kitu gani? Qadar ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia lazima ikupate. Mathalan, mfano Mwenyezi Mungu ameandika katika uhai wako kuna siku utaangukiwa na mti, lakini kwa ajili ya istighfari zako, kuomba kwako msamaha kila wakati Mola wako wamwomba msamaha, huenda ile kadari ya Mola isikupate au ikakupata, lakini kwa njia nyepesi. Labda utalala kwenye chini ya ule mti, utaangukiwa na jani moja, utaangukiwa na mti tu kidogo, ukitahamaki ule mti mzima imemalizika kwenye mwili wako, lakini kwa namna ambayo kwamba wewe huwezi kutambua. Ushahidi mwingine ili mnielewe zaidi nazungumza nini. Sisi sote tunajua Nabii Allah Yunus ibn Matta Dhannun ndani ya Suratul Anbiya ameelezwa amemezwa na samaki, amemezwa na papa, na ni hiyo ni qadar ambayo Mwenyezi Mungu amempangia Nabii Allah Yunus alayhi salam, amezwa na samaki, amezwa na ule papa. Sasa sisi tuseme leo tujikusanye hapa, twendeni tumuokoe Nabii Allah Yunus. Tutamuokoa namna gani? Yuko ndani ya bahari. Ulama wanasema yuko ndani ya ziza tatu, yuko ndani ya giza ndani ya tumbo la samaki, yuko ndani ya bahari ambayo kwamba ni giza, kisha yuko ndani ya usiku ambao kwamba usiku ni giza. Yaani leo tuseme kuna shirika fulani, moja katika sisi amemezwa na samaki, moja katika mashirika waseme twendeni tumuokoe yule aliomezwa na papa. Hakuna mtu anaweza. Lakini Nabii Allah Yunus akaona hakuna wa kumkimbilia isipokuwa ni Allah jalla jalalu. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akanadi katika ile giza aliyokuwa nayo ya usiku, ya ndani ya bahari, ndani ya tumbo, akanadi na Mola wake na akaleta dhikri, na dhikri aloleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akawa analeta dhikri kama hii Nabii Allah Yunus ibn Matta alayhi salam. Sikiliza natija iliyotokea baada ya yeye kuleta dhikri kama hii. Mola akasema wanajainahu minal ghammi, tukamwokoa Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Yunus kutokamana na ile makero aliyokuwa nayo. Je, ya Rabbi, ni Nabii Allah Yunus peke yake? Sikiliza aya namna ilivyomaliza, wakadhalika, na vile vile haikukoma, haikutawakaf kwa Nabii Allah Yunus peke yake. Wakadhalika nunjil mu'minina, na vile vile tutawaokoa waumini wenye shida zao wakatuijia sisi, tutawaokoa pia. Mola anatuambia ndani ya Suratu Safat, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Anasema lau angekuwa sio hakuwa huyu Yunus katika wale watu wanaoleta tasbih, hangekuwa ni katika wale watu wanaoleta istighfari. Mwenyezi Mungu anasema lalabitha, angekaa fi batnihi, ndani ya tumbo ya yule samaki, mpaka lini ya Rabbi? Ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ambayo kwamba watu watatolewa katika ardhi. Yani bimaana yule samaki ndo angekuwa ni kaburi ya Nabii Allah Yunus ibn Matta, lakini kwa sababu ya istighfar, Kwa sababu ya dhikri alioleta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, yule samaki akamtapika Nabii Allah Yunus ibn Matta. Tuleteni istighfar. Sisi tuna madhambi, sisi tuna makosa, hakuna aliosalimika. Kila mmoja ana madhambi yake na kila mmoja ajijua, na ukijijua ndo basi umefaulu. Umuombe msamaha Allah kwa madhambi uliofanya. Mwenyezi Mungu atusikitikie ndani ya mwezi wa Ramadhani, atupe maghfira ya mwezi wa Ramadhani, asitukoseshe maghfira ya mwezi wa Ramadhani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum. Adhim.